Fadhakkir TV. Chaneli yetu. Fadhakkir TV. TV yetu.
Nitakachohitaji hayo maji mmeona eh? Mtakunywa kwa sekunde ngapi?
30.
Sekunde ngapi?
30.
1, 2.
Naitwa Abu Abdurrahman Ali Ibn Amir, ni mwalimu mudir ama mwalimu mkuu wa madrasa hii, Madrasatu Sunna, inapatikana Wazo Hill, Tegeta, Kinondoni. Madrasa yetu lillahi alhamdu ina wanafunzi takriban 72 wanaosoma hapa. Madrasa hii imeanzishwa miaka mitatu iliyopita, 2021 takribani. Ilianzishwa lillahi alhamdu na sisi wenyewe hapa, mimi pamoja na kushirikiana na baadhi ya wakazi wa mtaa huu, na mimi ni mkazi wa mtaa huu. Tulipokuwa tumeona tuna haja ya madrasa hii, mtaa huu kuwa na madrasa, vijana walikuwa wametapakaa tu, tukaanzisha madrasa hii lillahi alhamdu, na mpaka ilipofikia hivi sasa.
Wanasema ya kwamba kila safari huwa haikosi changamoto alahi. Japo kwako wewe ni changamoto zipi ambazo zinaikabili madrasa hii?
Na miongoni mwa changamoto kubwa tulionao ni muda. Wanafunzi wanakaa muda mwingi sana shuleni. Shule wanachukua muda mwingi sana. Na ningetamani serikali ikipata video hii ilishughulikie hili swala. Kusema kweli, tugawane muda. Watoto wanasoma mambo ya shule, basi tupeane muda kutengeneza maadili na watoto waje kumjua Mola wao, wajue dini zao, kuliko kukaa mashuleni kuanzia 12 mpaka 12.
Nasaha zako ni zipi kwa wale ambao wana watoto lakini hawapeleki madrasa ama hawawahimizi kwenda kuisoma elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu mtukufu?
Kwanza tuwapongeze hawa wazazi ambao waliona fursa hii na wakakimbiza kuwaleta watoto wao. Walijua kuna Mola wao, kuna dini yao. Na nasaha zetu kwa wale ambao hawapo wala hawajawaleta watoto wao hapa madrasa, tunawahusia kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na wasijisahau hii ni dunia. Unamkuta mzazi analipa gharama nyingi sana kwa ajili ya shule ya mwanae, lakini maisha mafupi sana. Wangapi wamesomesha watoto wao wakasomesha vile ambavyo wanavyosomesha kwa gharama nyingi, lakini mtoto anakuta amemaliza form 4 tu kashaenda.
Kuna sakata linaloendelea la mmomonyoko wa maadili. Unakuta kuna mapenzi haya ya jinsia moja, wengine wanasambaziwa vitabu ambavyo ni nje ya maadili yetu ya dini pamoja na tamaduni zetu za Kitanzania. Je, kwako wewe katika suala hili la mmomonyoko wa maadili hujawahi kupokea kesi za aina zozote?
Lillahi alhamdu, sisi watoto tunawapokea wakiwa wadogo sana, na wengine wanakuwa hapa. Unakuta unampokea kijana akiwa darasa la pili, darasa la kwanza, wengine chekechea, unakuwa naye. Jinsi wanavyojifunza hapa na jinsi wanavyohifadhiwa watoto hawa kwa muda ule ambao unakuwa nao japo masaa mawili, masaa matatu. Lillahi alhamdu, wanajifunza mengi. Na sisi katika jambo ambalo tunazingatia, tunafanya nasaha kwao na kwa watoto wetu, wasipokee kila kitu. Sisi ndo tunachagua vitabu watoto wetu wasome vitabu gani, na tunawaomba wazazi waombee dua wazazi watoto wao, waepushe watoto kuangalia vitu visivyofaa. Mfano kuachia watoto uhuru kwenye TV, kuna makatuni, kuna mamovie haya. Jambo hili linaanzia kwa wazazi. Kutengeneza kwa mtoto kunaanza kwa mtoto, kwa mzazi, na kuharibika kwa mtoto kunaanza kwa mzazi.
Kwako wewe pia unakabiliana vipi kuhusu kutokomeza mmomonyoko wa maadili, kwani watoto huanza kufundishwa wakiwa chini, wakiwa wakubwa washajielewa?
Lillahi alhamdu, kwanza tunawafundisha akida. Katika masomo makubwa ambayo tunafundisha watoto wetu hapa, la kwanza kubwa sana ya akida, kumcha Mola wao, kumwogopa Mola wao. Na sisi tunamfundisha mtoto wa kiume kujijua yeye ni mtoto wa kiume, na tunawafundisha watoto wa kiume kuanzia wakiwa wadogo kubeba majukumu. Unaweza kumwambia kijana, wewe utasimamia wenzio, somesha mwenzio huyo, wewe mkubwa. Au watoto wa kike tunawafundisha wajue ni watoto wa kike, na hatuwafanyii mukhalato ule, mchanganyiko ule. Hatua ya kwanza tunaifanya hiyo. Pili, akida ile ya kuwafundisha kwamba Mola wao ameumba kwa ajili gani, wenyewe wameletwa kwa ajili gani, na kuipenda dini. Kwa mfano madrasa yetu hapa kila Jumapili tumewafanyia utaratibu wapende sana dini kuliko wanavyopenda. Kwa hiyo unakuta wanaweza kumwamini sana ustadhi wao kuliko wanavyoamini mtu mwingine. Na lillahi alhamdu, watoto wetu wamejengwa katika msingi huo. Wanatuamini kila tunaloeleza na wanasimamia lile tunaloeleza. Kutengeneza imani mtoto kwa mwalimu, hilo tunafanya. Ndio maana unakuta lillahi watoto wangu tabia mbovu mbovu. Ukiangalia watoto wa madrasa yetu hii Mtaani wanasifika kwa nidhamu nzuri ukiwalinganisha na watoto wa mtaa walioko nje ya madrasa hii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Msikilizaji anapenda kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Abdul Saleh.
Abdul, umetuandalia nini mtoto mzuri?
Maandalieni alhadith. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An Abi Sa'id Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radhiyallahu anhum qala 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 Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la dharara wala dhirara. Hadithun hasan rawahu Ibn Majah wa Daraqutni. Imesimuliwa kutoka kwa Abu Sa'id Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radhiyallahu anhum qala qala, amesema Mtume wa Allah swala na salamu ziwe juu yake, la dharara wala dhirara, hakuna kujidhuru wala kuwasababishia watu wengine madhara.
Ni hadithi hiyo ya mtoto mdogo kutoka Madrasati Sunna akikwambia usijidhuru ama kuwasababishia wengine madhara. Kuna wale ambao wanapenda kutishia tishia kujinyonga. Nina imani ujumbe umewafikia. Bado tunaendelea kusikiliza ladha za visomo kutoka kwa wanafunzi wa Madrasati Sunna As-Salafi ambayo ipo katika mtaa huu wa Wazo, kata ya Tegeta, wilaya ya Kinondoni, mkoa ni wa Dar es Salaam. Na nyuma ya kamera akiwa anachukua picha vizuri sana ni Adinani mwana wa Abdul, Mchaga huyu aliyeacha shughuli zake kwa ajili ya fisabilillahi. Jiulize, Mchaga kaacha kuuza maduka yake, lakini yu kwa ajili ya lillahi. Tukianza na wewe, mfuatiliaji anapenda kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Yasir Saidi Bakari.
Yasiri. Na wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fahim Selemani Ali.
Kwa siku ya leo wafuatiliaji wetu wa Fadhakkir TV wanapenda kufahamu mmetuandalia nini?
Mashairi.
Shairi. Shairi kutoka wapi?
Almadrasatu Sunnati
Almadrasatu Sunnati Salafia.
Shukran sana, karibuni sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi sabighin ni'am wa khaliqil insani min ba'dil adam. Falhamdu thumma alhamdu thumma alhamdu lak hamdan kathiran tayyiban ya rabb lak ataitana khairan kathiran rabbana satarta an kullin wara uyubana. Thumma as-salatu ba'du wat-taslimu ala an-nabiyil mustafa al-karim wa alihi wa sahbihi al-kiram as-sadati al-abrar wal-'idhami. Wa ba'du fa'lamu fa khayru ma tara bihi lisanu natiqin wa ma jara bananu katibin bihi at-tauhid lillahi rabbi kauni wa tamjidu. Wa hadhihi urjuzatun qasira bihajmiha lakinnaha kabira fi wasfiha wa lafdhiha wal ma'na tashrahu al-asma'a al-ilahi al-husna. Aqulu fiha ba'da bismillahi wa rajiyan tawfiqahu ilahi mustaghfiran rabbi min at-taqsir wa mustamidan fadlahu al-kabir. Subhanahu rabbi salimun min al-ghiyar لم يحط وهم به ولا فكر. أسماؤه الحسنى صفاته العلى في اللفظ والمعنى تعالى ذو العلا. الله ربنا هو المعبود حبا وتعظيما هو المقصود. من الإله لفظه مشتق سبحانه هو الإله الحق. صدق الله العظيم.
Kwa faida ya wanaokusikiliza hivi sasa wana shauku ya kufahamu, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Nasir Kunapa Asman.
Nasiri, kwa siku ya leo umetuandalia nini?
Hadithi.
Hadithi. Karibu utusomee kwa faida ya wanaokusikiliza hivi sasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhadith. An Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, imesimuliwa kutoka kwa Abdullahi mtoto wa Abbas, Allah amemridhia, amesema kuntu khalfa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu, siku moja nilikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tukiwa tumepanda punda, nilimsikia akisema ya ghulam inni uallimuka kalimatin, ewe kijana wangu, nataka nikufundishe kitu muhimu sana. Ihfadhillaha, usimuasi Allah, Allah yahfadhuka, Allah atakusaidia. Ihfadhillaha tajidehu tujahaka, ukitaka kuomba mahitaji yako wewe muombe Allah. Iza saalta fasalullah, na ukitaka kuomba msaada wewe muombe Allah.
Ni hadithi yenye ujumbe mzito kweli kweli, akizungumza mtoto Nasiri hapa ambaye anasoma katika madrasa Sunna, akikwambia ya kwamba pindi una shida yako, una tatizo lako, basi mlilie muumba wako, na wala si kumshirikisha. Kuna wale wengine kidogo tu anakimbilia kwa waganga shirikina ambao watakwenda kukulipisha wakakuagiza kalete jogoo, kuku. Jiulize kwa nini hawajai kukuagiza ukalete samaki. Tizama mtazamaji kitakachokwenda kutokea. Nataka wanafunzi hawa waweze kunywa maji haya kwa ufasaha ndani ya sekunde 30. Nitakachohitaji hayo maji, umeona eh? Mtakunywa kwa sekunde ngapi?
30.
Sekunde ngapi?
30.
1, 2, 3.
Fadhakir TV.
Chaneli yetu.
Fadhakir TV.
TV yetu.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر